Karibu mpaka pale 7 kamili ya mchana. Langu jina naitwa Amina Hezron, ukiniita Amy utakuwa hujakosea. Karibu uwe nami mpaka 7 kamili ya mchana. Msikilizaji, kama ambavyo nilikuwa nimekueleza pale awali, studio kwetu tuko na wageni hapa ambao watakwenda kujitambulisha wao wenyewe, wametoka wapi, lakini pia ni habari gani wamekuletea wewe msikilizaji wetu wa 101.1 SUA FM. Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana.
Labda tu msikilizaji aweze kukutambua.
Kwa jina naitwa Mrakibu wa Polisi Albert Kitundu, natoka ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro.
Haya, msikilizaji, naamini umeweza kumsikia, ni mrakibu wa polisi kutoka hapa hapa mkoani Morogoro, anaitwa Albert Kitundu kama ambavyo mwenyewe ameweza kukueleza. Tuko pia na mgeni mwingine, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa Nicholas Morris Shilatu kutoka ofisi ya Kamanda wa Polisi mkoa wa Morogoro.
Okay, sawa. Msikilizaji, nipo na wageni wawili hapa kutoka katika ofisi ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro. Wamekuja hapa, wana habari njema kabisa ambazo wanataka kuzungumza na wewe. Lakini pia mada kuu ni usalimishaji wa silaha haramu. Mada kuu ni usalimishaji wa silaha haramu. Sasa nataka kuuliza kwako kuhusiana na mradi huu, mradi wa usalimishaji wa silaha haramu ni nini hasa?
Asante sana dada Amina Hezron, kama unavyopenda kujiita M. Labda kabla sijaanza kueleza mradi huu ni kitu gani, ningetumia fursa hii kwanza kutoa pongezi nyingi kwa kituo cha Radio SUA kwa namna mnavyofanya kazi zenu. Kimsingi sisi ambao ni wadau wa kusikiliza redio hiyo, huwa tunafarijika sana kwa sababu kwanza tunapashwa habari, pia tunajifunza, pia tunaelimishwa, na wakati mwingine tunapata hata taarifa ambazo wengine tulikuwa hatuzipati. Kwa hiyo tunawashukuru sana na tunaomba muendelee katika hilo, na ndio sababu iliyopelekea tukasema ni vema na sisi tukatumia daraja hili hili kuwafikishia watu habari.
Haya, tunashukuru na pia niseme tena karibuni sana SUA FM.
Asante sana.
Asante sana.
Sasa nikienda kwenye swali lako la huu mradi wa usalimishaji silaha ni kitu gani? Kimsingi watu waelewe kwamba polisi tuna miradi iko mingi sana. Kuna mradi wa polisi na watoto, kuna mradi wa mazizi salama ambapo wafugaji wao wanaelekezwa namna gani ya kufuga na kuhifadhi wanyama wao, na kuna miradi ya ulinzi jirani na mingineyo. Sasa huu mradi wa usalimishaji silaha, huu ni mradi ambao unalenga kuondoa au kutoa fursa kwa wananchi ambao wanamiliki silaha isivyo halali. Na silaha tunapoongelea, tunaongelea kwa maana silaha zile za moto, kwa maana ya bunduki, iwe ni silaha kubwa au zile silaha ndogo kwa maana ya bastola, wale ambao wanamiliki isivyo halali. Sasa katika mradi huu serikali imetoa fursa kwa mwananchi kusalimisha silaha hizo kwa hiari, kwa hiari kwenye vituo vya polisi, kwa hiari kwa ofisi ya mtendaji, kwa hiari kwenye ngazi ya kata au tarafa. Na katika mradi huu tunasema kwamba ni fursa ya kipekee kwa sababu mwananchi hatoshtakiwa iwapo atarudisha silaha hiyo katika kipindi hiki ambacho kimetolewa, kwa sababu tunajua kwamba kumiliki silaha ni kosa la kisheria, lakini sasa kumetolewa kipindi cha upendeleo kwamba kipindi hiki cha mwezi Septemba na kipindi cha mwezi Oktoba mwananchi arudishe silaha na hatahojiwa wala kushtakiwa kwa namna yoyote kwa kosa hilo. Ndio maana tunasema huu ni mradi wa usalimishaji silaha haramu.
Okay, sawa.